Jeshi la Polisi la Tanzania limemwelekeza aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ndugu Humphrey Polepole afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai yaani DCI, kisha atoe maelezo na ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Jeshi hilo pia limesema mbali na kukusanya ushahidi, limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Sasa kupitia ukurasa ya polisi mtandao wa Instagram imepandisha ujumbe unaosomeka kama ifuatavyo: Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa Humphrey Harrison Polepole kutoka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, jeshi la polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo jeshi la polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike kwenye ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii. Imetolewa na msemaji wa polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hapa anakuwekea moja ya habari ambayo anaiongea polisi ya kuthibitisha wito huo, ukapate kuisikia sasa hivi ili ukapate kuuelewa hiki ambacho ninaenda kukuelekeza hivi sasa.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa taarifa kuwa lilifungua jalada la uchunguzi na linaendelea kuchunguza tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akitoa Humphrey Harrison Polepole toka Julai 2025. Tuhuma ambazo ametoa na anaendelea kuzitoa kulingana na jinsi alivyozielezea zinaashiria uwepo wa makosa ya kijinai na kwa mujibu wa sheria zinahitaji ushahidi wa kuzithibitisha zitakapowasilishwa mahakamani. Tuhuma hizo amekuwa akizitoa kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, Jeshi la Polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo au ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo. Hivyo, Jeshi la Polisi kupitia taarifa hii linaendelea kumwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo au ushahidi kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii.